Nashukuru kama mnaendelea vizuri. Nimetoka nyumbani kwenu hapo nimewakosa. Nimewakuta ndugu zenu. Sijajua mmewalea vipi wadogo zenu.
Haya masuala tutakuwa tuangalie. Kwa sababu masuala anaweza akakuletea chakula akatia sumu ndani. Kaka kashalogwa, sisi tunatiliwa sumu tunakufa, mali anabaki nazo yeye. Ndipo aliyembui anabaki na mali.
Inuka. Tunaelewana Buto? Yaani mimi hicho ndio ninachosema. Unajua kwa macho yangu nimemuona Nancy huyu. Yupo chooni kule anavuta bangi. Sasa nikafikiria leo bangi na mtaa kijiji chetu kama mnavyokiona hichi, eh? Kesho atakuja na mimba huyu. Ili kuepusha haya nikasema niwaite na niwaambie kwamba tuuze lile shamba la bondeni lile la eka 2 lile. Ndio tuuze. Lengo ni kwamba huyu aende hata shule. Unajua akienda shule atapukana na vitu vingi vya mtaani. Umeelewa? Kuliko sasa hivi anapoendea huyu. Mimi namuonea huruma kwa sababu mimi huyu nimemwadhibu. Nimempiga, si unaona ana bado nayo. Avimba vimba. Sasa nitakuja kuua. Na nikija kuua wote nyinyi. Wote mtanibadilikia. Nitasema kaka ameua. Na serikali ipo. Kwa hiyo ni bora tuuze aende shule.
Yaani kaka, katika swala la kuuza shamba mimi sikusupport kabisa. Yaani sikuungi mkono. Kama unakumbuka mara ya kwanza tumeuza mashamba, tunaenda kumsomesha huyu. Alichotuletea hapa nyumbani ni upuuzi na ubogazi mtupu. Hakuna lolote analokwenda kulifanya huko. Tena sasa hivi tena tuuze tena shamba la kule chini tukamsomeshe huyu. Ana akili ya kusoma huyu? Yaani mkweli zio kichwani huyu kweli huyu.
Kaka, hii familia yetu mimi ninachokiona kwenye mambo ya elimu tuko nyuma sana. Tusilazimishane kwenye elimu. Tusilazimishane kabisa, kwa sababu mifano hai tumeiona. Wewe kaka umeishia 4. Tena 4 ya kulazimisha. Mimi 3. Bwana mkubwa hapo kaishia 2. Unaona kabisa awamu kama wewe 4, mimi 3, 2. Hapo umeforce kabisa hapo. Tukaforce tukakubaliana akaenda chuo. Wenzio wanaleta hata D2, yeye katuletea F4. Alafu nataka kumsomesha tena na huyo ambaye kaka alikataa shule mwanzo.
Sasa sikilizeni. Huyu shule anapoenda kusoma ni shule za college. Tena ambapo atapata ujuzi wake utakuwa kichwani. Aenda kujifunza ujuzi. Sio, umeelewa? Nancy, inabidi uende ukasome. Tutauza shamba.
Yaani kaka, mimi kwenye kuuza shamba sikushauri kabisa. Ila mimi nina wazo hili moja.
Moja.
Hapa cha kufanya, kama hilo shamba linauzwa, hela itakayopatikana apatiwe kiasi kidogo huyu afunguliwe biashara afanye, lakini swala la kupatia hela aende shule akasome, mimi si hafiki kabisa, kwa sababu huyu hana akili ya kusoma hapa alipo.
Na hiyo pesa iwe kidogo kweli kweli, kwa sababu linauzwa shamba, shamba la wote. Kwa hiyo agawe kidogo, kiasi kinachobaki tugawane.
Mwacheni mdogo wenu aende shule. Hilo ndo wazo langu la mwisho. Aende shule. Sisi tunaelewana? Nancy, inabidi uende shule.
Mi shule siendi.
Unasemaje wewe? Uende shule? Yaani sisi tunafanya mawazo hapa, tunazungumza hapa wote kwa pamoja kwa ajili ya manufaa ya maisha yako. Wewe unanijibu kwamba mimi siendi shule. Sikia wewe. Wewe mpumbavu wewe. Wewe shule utaenda. Yaani utaenda shule utake usitake utaenda shule.
Nimesema hivi, shule siendi.
Kaka, unaona hali yenyewe ndio hii, yani hapa hapa tu ameanza ujeuri. Ukiuza hiyo shamba, ukimpatia hela, akienda huko shule, shule atakuwa afiki kazi kukaa tu kwa mapusha, anavuta bangi tu hapa tu hapa tu hapa tu hapa tu, mimoshi tu, hakuna kitu mule kaka.
Kaka, kama kaanza kuleta jeuri kwako, huko walimu anaenda kupiga.
Kabisa.
Haya bwana.
Hapo kwanza. Alafu pigo hizo mimi sifagilii kabisa.
Umekuja kishari, kwani kuna tatizo?
Kishali vipi? Alafu mnanichukulia chikeni. Yaani nyie toka shule tabia zenu mpo hivyo hivyo hambadiliki yani.
Tulikuwa tunamzungumzia yule na mgeni
So Nancy wewe. Yule kule mtaani, yule kule mtaani kwetu.
Unataka kusema kwenye hichi kijiji Nancy tupo wengi au si?
Kuna mgeni kaja yule tena.
Alafu wanangu sipendi dharau kudadeki. Pigo hizo sifagilii kudadeki zako, alafu wewe unakosa nyama wewe ya kudadeki zako na kuchukia toka shule wewe.
Da Nancy. Dada.
Wewe mmeleta dharau, ulete simu kwanza hiyo kudadeki zenu. Simu yako hiyo vipi? Lete na pipi hiyo. Potea. Nasema potea. Kudadeki zenu mtakuwa mmejifunza kudadeki.
Mke wangu, nilienda kwa mganga na nikaambiwa kuwa kuna mtu umemkwaza, na ndio maana akaamua kukupa huo ugonjwa wa kukojoa, na mtu wenyewe ni mwanamke.
Mwanamke?
Mimi sipo kwa ajili ya kukuchezea Sandra. Ndio maana nimeamua kuachana na kila kitu nikuoe wewe.
Maneno unayoongea ndio sera za wanaume ukiwa wana uhitaji wa muda, ila wakishakupata anasahau maneno yote aliyozungumza.
Sandra, Sandra, huyu sio mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Hata mimi alishawahi kuniahidi atanioa, lakini hakufanya hivyo. Na leo hii anakuahidi na wewe. Cha kukushauri tu, achana naye, atakuletea matatizo.
Shani, mtu mzima atishiwi nyau na hapangwi. Wewe nenda, achana na maisha yangu.
Sawa, naondoka, lakini angalau usimletee mtoto watu matatizo.
Ondoka. Sandra, watu wengi sana hawapendi mimi niwe na wewe. Ndio maana unaona wanaleta vipingamizi vingi sana. Binafsi mimi nakupenda sana. Tena nakupenda kwa dhati. Nahitaji uwe mke wangu.
Hongereni sana kwa ndoa, inapendeza sana. Kabogo, hongera sana kwa kuumiza moyo wangu, lakini nikuahidi tu maumivu na machozi yangu yanayotoka hayatarudi bure, na ndoa yenu haitodumu.
Shani, dua la kuku ni ngumu kumfikia mwewe. Mimi nimefanya maamuzi, hivyo sitaki buguza na mke wangu ametulia.
Sawa, haina shida. Sandra, kuna siku mwanaume atakuchoka na utakuwa ushachelewa sana.
Hakuna nilomkwaza mwingine katika maisha yangu, labda niwe sikumbuki.
Nimekuelewa mke wangu, na nitalifanyia kazi hilo.
Mbona dada Shani ameolewa muda?
Sawa, sio shida kuolewa. Anaishi wapi?
Kwani nyinyi mna shida gani na mdogo wangu? Mimi nimeshamuozesha mdogo wangu na yupo kwa mume wake katulia. Mdogo wangu hahitaji ukaribu na mtu yoyote yule.
Samahani, hatuna nia mbaya na Shani, ila tulikuwa tuna mazungumzo naye kidogo, na kama hautojali, kama unaweza kutuambia wapi anapopatikana tumfuate.
Dada Shani haishi hapa. Anaishi kijiji cha Mnyamani.
Tunaweza kupata mawasiliano yake au tupe maelekezo jinsi ya kumpata?
Kaka, hii hali imekuwa kubwa. Hali imekuwa kubwa kwelikweli. Sisi wa kulala ndani na kujikuta asubuhi nje. Eh? Eh? Kwa kosa gani tuliofanya mpaka tunalala ndani na afu tunajikuta nje? Hata Mungu hawezi kutuhukumu hivyo kwa jinsi anavyotupenda sisi. Sasa si bora huyu anayefanya iko kitu atuambie tulale nje kabisa afu tujikute ndani asubuhi. Eh? Yaani tunavumilia, tunavumilia, tunaona hapa kuna kitu. Kuna kitu hapa. Hatuwezi sisi kulala ndani afu asubuhi tukajikuta nje, afu tukanyamaza nyamaza tu. Lazima tujue hapa kuna nini kaka. Inakujaje hii kwa mfano?
Butua. Hivi swala la nyinyi kulala nje ni swala la kuliwekea vikao hapa? Eh? Tunaweka vikao kweli? Tena vikao kama vile sisi ni watu wa vyama vya siasa. Mimi sitaki huo ujinga bwana. Sitaki kabisa huo ujinga. Inawezekana kweli mmelala nje. Lakini mimi ninachoamini labda mlilala ndani, alafu maseke maseke yenu ya kipumbavu pumbavu mkajikuta mmetoka mmekuja kulala nje. Na hiyo yote kwa sababu nyinyi wadogo zangu akili zenu ni za bange. Wote ni wavuta bange.
He? Kaka, ina maana sisi ni wavuta bangi? Yaani tunakuletea matatizo yetu uweze kutusaidia, ndio kwanza unatutusi. He?
Kwa hiyo unataka nisiseme ukweli?
Nisiseme ukweli? Eh? Nyinyi wote wavuta bange na mimi nina uhakika na ushahidi wake ninao. Mmoja wenu nimemuona mimi kwa macho yangu mawili haya haya. Haya, yani macho haya anavuta bange. Na ninachokijua sasa hivi wadogo zangu wote ni wavuta bange. Sasa sikilizeni. Acheni kwanza kuvutavuta mibange yenu hiyo, alafu ndio mniite tuzungumze, nitaamini mnaongea mambo ya maana. Lakini kwa mibange hiyo muje mseme mmelazwa nje. Hawalaze nje nani nyie? Muna nini maskini ya Mungu? Anataka nini huyo mtu? Eh? Watu wenyewe wote hamna chochote, ndebe kilebe mtopo. Anataka nini? Acheni bange bwana.
Bange si eh? Sawa, sisi bange. Kama bange basi tupe tukanunue. Yaani sisi tunaongea kitu cha kweli. Huyu kalogwa huyu.
Sikia dada. Sikia, nimechoka. Nimechoka. Nirudisheni hela yangu. Nirudisheni mahali yangu. Unaelewa mnielewa? Yaani inawezekana nyumba kila siku nyumba ilikuwa ni ya kunuka mikojo kwa sababu yake huyu. Mpaka ndugu zangu wamenichoka, wamenichoka, wamenichoka tena.
Zumba, ulimuoa mdogo wangu ukiwa na akili timamu. Ulikuwa sio chizi. Na nilikwambia kabisa kwamba Sandra ni mgonjwa, lakini ulikubali kwa akili timamu. Sitaki kusikia hizo habari.
Dada, yaani usiniambie hivyo. Kabisa usiniambie hivyo. Sababu nimetoa hela yangu mimi. Sikutoa mawe. Unaelewa? Wewe sikiliza. Ile nyumba ile. Ona kama kituo cha polisi. Yaani ona kama kituo cha polisi yani. Ona kwa utemu kwa pana kata shingo. Pumbavu mmoja wewe. Dada sikiliza. Na hapo siku hizi mbili. Siku hizi mbili. Nikija hapa nataka mahali yangu. Tena yote mahali mpaka hela ya posa.
Haupati pesa, haupati chochote. Mbona mdogo wangu umemtumia? Una utindio wa akili wewe. Au unataka kuijua rangi yangu Zumba? Sandra.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo daima. Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo daima.